Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Ukambani ananiambia yeye ndiye alikuwa anapewa bunduki kwa kusupply, wewe unasupplyiwa unapewa, na hata ile mission yenye ilikuwa usiku wa kupiga Frank alikuwa amepanga, sijui ni wewe ulikuwa umepanga, either ni Frank ama ni Samaritan ama ni mimi, na hizo vitu zote ameniambia saa hizi hapa. Sana alikuwa anataka nijue ukweli uko wapi. Wewe hiyo mambo unaijua aje?
Afande, kuna vitu zingine mnajua. Madam Liza alituambia tusiwaisema. Sema tu kweli, kama mtaniachilia ni sawa, tena kama mtaniweka ndani ndahukumu kifungo yangu, kama ndahukumiwa kifungo malize na afande, mimi naahidi nitarudi nikuwe mzuri venye nafaa nikuwe. So afande, mimi Afisa George hata kuna vitu zingine zenye anafanya hata zenye mimi zilikuwa zinanifurahisha, kwa sababu ulikuwa unapata hata kuna wakati Madam Liz ameniambia ndio tunapea Afisa George tumempea kazi, lakini bado inafaa kuwa namchunguza. Ndio unapata kuna vitu zingine alikuwa anafanya zenye ziko zinanifurahisha. Juu kuna wakati mwingine ile wakati tumekuwa tumepewa mishoni ya kuwamaliza. In fact, Afisa George alikuwa anataka tumalize Kachura.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi nikifika hapo utakuwa umenisaidia.
Sasa si unaelewa Officer Gordon, sasa ikifika hapo unajua hakuna kukuficha ficha ati oh. Hii kama ni ngori tunakufa sisi wote. Na mwenye naangukia hii ngori anaitikia consequences kivyake. Sasa kama ni kukupeleka na kuonesha ndio yule kuta yule, uliza maswali ujue. Hata jificha sana. Hapana, kwani hata mimi si tulikuwa tu na nyinyi investigation na mlinikamata. Ha?
Okay.
Na hiyo tu ni story yangu tu vile najua iko hivi na hivi, lakini huwezi jua mtu mwingine kenye anafaa. Ha.
Okay.
Nitang'eng'ana. Nitang'eng'ana kabisa.
So ile kitu iko ni ati wewe unisaidie tu kwa upande wa kufanya nini, kufika kwa Liz.
Aha.
Hiyo ndio kazi mimi nataka.
Kweli.
Na nashukuru vile umenielezea hapa maofficers ambao unaniambia wako station na pia ni wahusika. Kile tu nitahitaji labda utanielezea tu kama hatuko kwa kamera, uniambie nani wanahusika na hawa, ano nitajia wale maofficers wote na uniambie ni hawa na hawa.
Aha.
So unajua ukiniambia hiyo itanisaidia.
Na sasa unajua vile inaenda, isipokuwa ule msichana amebeba information yenye hujajua. Labda hata huyu Solo ameficha fichwa tu na ile ucha. Lakini hiyo uchawi mimi niko guarantee anaweza kuwa amebeba yake tu huku huku tu. Si unaona ile ingine huyu mwingine anaangusha Samaritan kwa gari tu. Ha?
Kwa hivyo ni kitu wamepanga vizuri kabisa.
Ni kitu watu imepangwa mzuri. Ule Liz nakwambia anatumia vitu zake vizuri. Na pia kumkamata inakuwa kazi.
Hebu turudi hivi sababu ile tu sasa ni kujua ukweli venye kuko.
Ha?
So mi kitu nashukuru tu umeniambia, lakini kitu ya kwanza tu nataka unisaidie tu, hakikisha tu umenionyesha nani kwa huyo Liz kwanza.
Aha. Kukuficha ficha hapa ndo ngumu. Haya. Sita kuficha ficha kitu yoyote hapa, nitang'ang'ana ile nitaongea tu ukweli. Na wewe ukae kwa wazi kweli, usiende hapa juu mimi hata ukiona unafanya hii kazi mi naona utakufia hapa. Sidhani hii kazi mzuri.
George, najua hatuwezi ogopa kifo, watu hukufa tu, so hatuwezi ogopa kifo tuseme ati tunaogopa kifo, lazima.
Hapo ni kweli. Watu hufa. Lakini kuna situation nyingine unaangalia hata unaona utaenda.
Yes, afande. Kuna vile George amenielezea mambo hapa, So tumeongea naye ananiambia tu, nimekuwa najaribu kumhoji na nimemwambia, ananiambia anajua kwenye Liz anaishi.
Yes sir. Yes sir.
So nataka tuone kama atatusaidia sana kujua venye tunaweza ingia kwa Liz, sababu ananiambia wakati walikuwa ile siku tuliwaona kwa barabara ndio wakati ambapo alikuwa yani anajua kwa Liz mahali kwa Liz anaishi. So nimemwambia kitu atatusaidia tu ni kufika kwa Liz hapo, tuone kama tunaweza mpata ama kama tunaweza jua kitu ingine zaidi hapo. Naona hivyo.
Okay.
So George, rudi tu kwa gari sasa.
Sema ofisa.
Ingia kwa gari hapo. We, Solo. Eh? Hebu kuja bana. Ofisa, si unikalie hapa na hawa.
Yes sir. Ah.
Nakuja huyo nasikia George ananiambia nini saa hii.
Na huyu anatembea bila pingu.
Eh? Wacha akae hivyo. Ameniomba. Unajua hakuna mahali anaweza enda. Yeye ataenda wapi? Si akitaka maisha yake ikwame hapa ni hivyo.
Sawa.
Mimi hakuna kitu natishika na yeye hata kidogo. Akitaka maisha yake ishie hapa. Akitaka maisha ishie hapa ni mwenyewe aamue kufanya venye anataka. So wacha nione utakaa na hao kidogo.
Yes sir.
Alafu nione aniambie. Nataka aniambie ako namna gani. Kila kitu anielezee. Tumeongeongea hapa na huyo officer George. Ameniambia mambo fulani hapo, lakini wacha tutajua. Kuna ingine amenitajia paka na ile tutaongea. Tunajua ile njia tunaongeanga naye.
Okay.
Tutajua venye tutafanya.
Haya.
Acha nisikie huyu kijana aniambie.
Shughulikia hii.
Sasa wewe
Afande.
umeniambia nikutoe pingu, kwa hivyo hauna mpango ya kutoroka, si ndio?
Mimi sina mpango wa kutoroka. Ndio afande.
Okay. Mimi unajua ukitoroka sasa, si unajua ni kifo yako itakuwa imetokea saa hii. Juu mimi ukisema saa hii hata naweza kuruhusu nikwambie toroka. Alafu niambie kama utatoroka utakimbia na risasi, si ndio?
Kina afande nauliza na hii uchunguzi ikiisha mtaniachilia ama niaje afande?
Wewe usijali, mimi chenye nataka uniambie ukweli. Mimi nataka ukweli kutoka kwako. Kila kitu nataka kutoka kwako. Nataka nijue ni nani ananiambia ukweli. Kila kitu nataka kujua. Unasikia?
Ndio afande.
Kitu moja nataka uniambie hivi. Ile siku tulikuwa pale kwa George na hiyo mambo ya uchawi iliendelea mpaka kufika hapa. Na nimeongea na George, kuna kitu George ameniambia. George ananiambia kila mtu ana uchawi wake. Unasikia? Nisikize tu kwanza. Nimeongelesha George hapa, nimemhoji. That's why ndio unaona nimewaseparate, nataka nijue ni nani ananiambia ukweli. Sababu George ananiambia wakati ambapo mlikuwa na Liz, sababu ananiambia mpaka kuna wakati alikuwa anakuja kwa Liz anakupata ukiwa kwake, na hiyo siku yenye alikuwa anapeana uchawi, yeye alipewa mayai yake kivyake na wewe ukapewa yako kivyake kulingana na venye alikuwa amewapanga. Unaelewa? So mimi nilikuwa nataka uniambie, unielezee tu ukweli vizuri. Nataka kila kitu niweke tu wazi, kwa sababu hata sasa ukinificha nishaongea na George. George si unajua ni police officer na ameniambia kila kitu.
Ndio afande.
Sasa nataka nijue kama utakuwa unaniambia ukweli. Sione nikiwa mjinga wakati nimemleta kando. Nimetaka nisikie ananiambia nini. So chenye utakuwa unaniambia saa hii nitakuwa na compare na yenye nani George ameniambia. Ndio nijue kama kuna mtu ananiambia ukweli. Sababu yeye kitu ya kwanza ameniambia yeye alikuwa akikuja kwa Liz na hajakuja mara moja ama mara mbili. Amekuja huko mara kadhaa na alikuwa anakupata wewe wapi huko. Sasa alikuwa anataka nijue kama alikuwa anakupata huko ni nini ambayo mlikuwa mnapanga sana sana kuhusu hii mambo ya uchawi. Nataka niulize swali kwa sababu ya ile mission tulikuwa tumeenda Ukambani. Ananiambia yeye ndiye alikuwa anapewa bunduki kwa kusupply, wewe unasupplyiwa unapewa, na hata ile mission yenye ilikuwa usiku wa kupiga Frank alikuwa amepanga, sijui ni wewe ulikuwa umepanga either ni Frank ama ni Samaritan ama ni mimi. Na hizo vitu zote ameniambia saa hizi hapa. Sana nilikuwa nataka nijue ukweli uko wapi. Wewe hiyo mambo unaijua aje?
Afande, kuna vitu zingine mnajua Madam Liza alituambia tusiwaiseme. Hata
Na sasa hata kama aliwaambia msiwahi sema, unajua sasa aliwaambia, lakini ukumbuke saa hii nyinyi mmeshikwa, si ndio? Na kama ilikuwa msiseme, alikuwa anajaribu kutaka kuona kama mtajisaidia, si ndio?
Lakini sasa hii unaona ulishikwa, hakuna njia ingine. So hata ukisema ati alikwambia usiseme na ushashikwa itakuwa aje? Sasa kitu tunataka ni ukweli. Na ndio maana nimesema nataka mtusaidie ndio hata sisi tujue kazi yetu ikuwe rahisi, tusishinde tunafanya tu kazi moja hapa na kuna nini, wale wahusika ni nyinyi ambao tumekamata.
Afande, mimi ndio ile wakati tulikuwa tunagawia uchawi yetu kila mtu, ndio tulipewa kila mtu mayai, lakini Afisa George huyo najua after kupewa yeye tukamwachilia akaenda. Lakini mimi nirudi nikaongea na madam nikamwambia mimi siwezi taka kuwa na mayai. Sasa mimi nilikataa kuchukua mayai, lakini kuna aina mingi ya uchawi ambayo tunatumia afande, si mayai peke yake. Ndio maana hata ukiona sana sana mimi kila wakati niko na nikitembea ama nini, sijai kosa kuwa na hii kofia afande. Hii kofia unaonanga hata nimevaa inakuwa imebeba mambo mengi afande. Mimi naweza sema uchawi wangu niliwekwa kwa hii kofia. Kuna mambo tulifanya, ndio maana unaona mimi kila wakati nisiwezi kosa hii kofia. Ndio afande. So yeye alipewa mayai. Haya, hata Gachura yeye akapewa uchawi yake. Kila mtu alikuwa na unasema venye unataka hiyo uchawi yako ukuwe nayo venye utakuwa na, ndio usikuwe na uone kama kazi ikuwe ni kazi nzito kwako. So afande, mimi kusema ukweli, ndio tunafanya vitu zingine, lakini hata mimi nimefika wakati mwingine hata mimi nimeona kuna vitu zingine tunafanya ni ile tu nilikuwa na tamaa ya pesa afande. Hata kama tunafanya hizi vitu, imefika mahali hata mimi mwenyewe nimeanza kuona hatukuwa nafanya vizuri. Sasa mimi nimeona tuache nikisema tu kweli, kama mtaniachilia ni sawa, tena kama mtaniweka ndani ndahukumu kifungo yangu, kama ndahukumiwa kifungo malize na afande, mimi naahidi nitarudi nikuwe mzuri venye nafaa nikuwe. So afande, mimi Afisa George hata kuna vitu zingine zenye anafanya hata zenye mimi zilikuwa zinanifurahisha, kwa sababu ulikuwa unapata hata kuna wakati Madam Liz ameniambia ndio tunapea Afisa George tumempea kazi, lakini bado inafaa kuwa namchunguza. Ndio unapata kuna vitu zingine alikuwa anafanya zenye ziko zinanifurahisha. Juu kuna wakati mwingine ile wakati tumekuwa tumepewa mishoni ya kuwamaliza. In fact, Afisa George alikuwa anataka tumalize Kachura. Mimi hata ndio nilimzuia tusimalize Kachura juu napata, unajua Kachura Madam Liza anampenda sana. Lakini sasa ni kama Afisa George alikuwa unajua kuna vile tukiwa kazi kimoja, kuna wakati vile Madam Liza anapenda kazi ya Gachura kabisa. Sababu Gachura unajua ni ule mtu ambaye akisema anasema na ananga kurudi nyuma. Hata yeye ndo ametufunza training mingi sana.
Huyo Gachura.
Huyo Gachura hata kutumia bunduki kabla hata tupatane na Afisa George. Yeye ndo ametufunza kutumia hiyo bunduki. So madamu huwa anamwaminia sana. So kuna vile Afisa George kuna kawivu fulani alikuwa nako. So hata hiyo siku alikuwa ananiambia tumalizia Kachura ndio mambo yake yaende vizuri.
Atamfanya nini Kachura?
Tumalize Kachura. Kwa nataka tumalize Kachura. Kila unajua mimi ndio tukuelewana hapo, nikamwambia si tu stick kwa mission yenye imetuleta hapa. Ndio afande. So vitu zingine hizo kama hiyo mayai afande, hata ndio hiyo siku ukiona nikisema hiyo mayai msipasue afande. Mayai iko na maana mingi sana.
Kitu ya kwanza, hata najua mali madamu ako saa hii. Kazi hata sidhani kama inaendelea kwa uzuri. Kwa sababu najua sisi ndio tulikuwa sasa watu wake wakubwa tunaendesha kazi yake inaenda vizuri. Kwa saa hii najua mambo haiko mzuri vile. Hata najua tu kitu saa hii anajaribu kupambana. Mi sitaki kudanganya afande. Hata mimi naweza waambia tu. Kama ni kesi hata mimi ni mamoto, acha niseme kila kitu. Hii kesi ishe. Sababu hata mimi hata nikimali hii mambo ikiisha, nimekuwa nataka nirudi kuwa kijana mzuri, kwa sababu afande mimi naweza waambia hata nyinyi penye tunaongea na nyinyi saa hii. Maisha yenu haiko mahali pazuri.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny